Oh, we are live. We are live today. We are live. Sema we are live. We are talking to the world. What a friend we have in Jesus. Hi guys, hope you are home or you're in a club. You know, uzuri wa TikTok can reach everywhere. If you can see me, give me a like. If you see me, give me a like. And let's do this thing together. Gifts welcome. Gifts. Good evening. Good evening. Hope you've had a wonderful day. I know these days it's hard to go out. It's very cold. It's a cold June. It's a cold what, Tiana? Sema it's a cold June. So we are here today to talk. Today leo tuko hapa tuongee mastori. Karibu whoever is coming in, karibu, karibu, karibu. We are here to talk, to inspire each other. Aha. Maybe I can start by singing one of Lucky Dube's song. Which song do you know by Lucky Dube? Eh? Different. Ama inaimbangwa aje hiyo song ya Lucky Dube? Different colors, not different colors. Different colors. One people, different colors. One people. Anyway, we are just waiting for people to come online so that we can have a chit chat. This is John Motivator Ndungu, the motivator. I'm motivating my world. By the way, jana uliona hiyo bao Messi alifunga. It was his first time to play in America and on the 95th minute alijiamini. His final kick, the last kick. He had just come in, eh? I think hakuwa amekaa sana. Final kick. Shot the ball pale juu pale kwa kona. Hiyo inaitwa kujiamini. So in life ni lazima ulearn kujiamini. If the whole world can amini you, who are you not to amini yourself? Let's see, let's see, let's see who's coming in. Let's see who's coming in. Karibu sana, whoever is coming in. Whoever is coming in, karibu, karibu sana. We are here to talk about ambition. We are here to talk about, we are here to talk motivation. So yes, Messi won. Messi won a goal. Then Omanyala. Unakumbuka Omanyala, this guy. Believe it or not, when Omanyala started learning that 100 meters kitambo, mi sikuanga na muamini. Sikuanga, honestly, I didn't believe him. I didn't see like he was a champ material or anything. I can confess that. Nilikuwa nashindwa huyu jamaa anakimbia kimbia nini? Ajui hii 100 meters ni ya watu kama akina Powell ule wa America, akina Usain Bolt. Do you remember anybody else who's run that 100 meters? Walikuanga wengi. Walikuanga wanakimbia. The Jamaicans, obvious Usain Bolt. Zzz. So when like Omanyala came in the scene, obvious, so many of us never gave him a chance. Never, even me, I never. Umejua, yani ni kama Mkikuyu akikwambia atakupikia pilau ama biriani. Ah, unasema hapana. Nyinyi mnajua tu kupika mshere nini? Mshere jeri na kuongeza supu kwa kitoweo. We, like my spouse akikupikia mchele. Shida yetu sisi tunapenda mchele yake kabisa. She makes some of the most wonderful mchele. But it seems somehow hatushibangi, so tunashindanga tukijiongezea. Kwanza me and my elder kadota here called Diana, tunaweza shinda tukijiongezea juu inakuanga tamu. So anyway, what I'm here to tell you is that the world will believe you if you tell them you are a champion. It's up to you to tell the world what you can do. It's up to you to show the world what you can do. For me and the others will be there ridiculing you. As for us, we want the superstars. Wale already wamemake.
But you, deep inside you, you already know you are a winner. So you know what? You have to do it despite the doubters. So go on and be great. You understand? So even nimekwambia Omanyala, I've seen him, I've watched him run at Nyayo Stadium. Nimemwangalia akikimbia Kasarani, and I was one of the guys who never believed in him. But over and over he has won us all. Si ndio? Because of his belief. Yeye amejibelieve. Hivyo tu tunasema jana Messi scored a goal, last minute kick. Yeah? Alienda akachukua ball, akawekelea hapo, akapiga free kick pa kwa kona. Everybody celebrated, even people like Serena Williams, you have never seen them celebrate football. Wote walikuwa wamejaa huko, all the superstars walikuwa wamejaa huko hiyo stadium. So, but this guy just played. When he came to the media, alisema, "My role is to score goals as naturally as possible." So I'm here to ask you, what is the natural you? Are you a coward? Are you a coward? Are you a coward? You should drop that thing. I want you to stop comparing yourself with others. I want your self-belief to rise up. I want your connectivity, your creativity, your innovativeness to come back. Stop fearing the world. The world is full of cowards who die with their dreams. Let me tell you, heroes are celebrated. To be a hero does not mean ati utakuwa ati hauna mark, ati utakuwa umeanguka. Hapana, si juzi mlikuwa Vasha, huko Naivasha. Unaona champions wa Safari Rally, mtu ana roll, anaamka, anaenda tena. Ama ikikataa, anangojea the next race. So what I'm here to tell you is that don't fear to fail. Fear not to show what you have. Because what about if you succeed? What about if you try and you succeed? Si wewe tu ndio utapata hiyo glory. Wewe ndio utakuwa umebreak hiyo record. Anyway, sijakuja kuwasomea leo ni Saturday. Saturday ni siku inakuanga ya mugithi. Wengine wanakula chapati tatu nne, wengine wako out huko wakipewa kamoja kamoja. I'm just here to have a talk. You see, the truth of the matter is the world is facing very heavy challenges. Juzi niliongea na mtu mwingine huko UK, ananiambia hajakula mayai 6 months because mayai mbili sijui ni 800, so hawezi because ako na other bills. Kusema ukweli, wale watu wako abroad, kama ni stima iko juu sana, electricity iko juu sana, magari ziko juu sana, relatives ni wengi sana. So what do you do? What do you do is keep your life simple and start enjoying it. How do you enjoy life? Kama wewe usomangi books, kama usomangi novels, you need to start reading novels. Kuna book moja inaitwa Bourne Identity by somebody called Robert Ludlum. Robert Ludlum. Sijui kama ni Ero ama ni Ara, ni shauri yenyu. Robert Ludlum. It's a very good novel. Yeah. Hapo ndani unaenda unakutana na jamaa moja anaitwa Jason Bourne. Jason Bourne was a project by the American government. Kuna jamaa alipaswa kumaliza. Kwa hiyo jamaa alikuwa amesumbua state sana. But huyu jamaa alifunzwa mambo mpaka akajisahau. Then akienda mission na he drowned. Akapigwa risasi akadrown. Then hakuwa anajijua. Saa tena serikali ikampinduka. We Jason Bourne, muogope sana. Mpaka mtu anaitwa Carlos Robert, anaitwa Carlos the Jackal. Alikuwa anamuogopa sana. Na watu wengine wengi. By the way, Carlos the Jackal anaitwa Ilich Ramirez Sanchez. Huyu jamaa alizaliwa huko nchi inaitwa, nchi yao inaitwa aje? Anaitwa Ilich Ramirez Sanchez. That's Carlos the Jackal. He's from hiyo country yao inaitwaje? Unaweza ikumbuka?
Nani?
Carlos the Jackal. Alikuwa anaitwa Ilich Ramirez Sanchez. By the way, hiyo book inaitwa Jason, inaitwa Robert Ludlum, Bourne Identity. Unasoma Bourne Identity, unaenda ingine inaitwa Bourne Supremacy. You know, huyu jamaa everybody is trying to kill him. Mpaka anaenda ana kidnap a diplomat, a lady who's a diplomat. But later on that lady is the one who helped him. So anyway, kuna hiyo book Robert Ludlum inaitwa Bourne Identity, kuna ingine inaitwa Bourne Supremacy, it's in the same series, eh? And then kuna ingine ya mwisho inaitwa Bona Ultimatum. Hata nasikiza mashabiki hapa wanasema Bourne Ultimatum. Umeshaona ile book, yani unasoma mpaka conductor akikuitisha pesa unampatia ngiri moja na hata unasahau change, eh? But the good thing about these novels, umeshatuona watu wengine kama tumebeba lunch, unaweza enda ukikula lunch yako, by the time unafika tao umekula lunch but umesoma page like 50. Anyway, I'm just trying to tell you that this life, you need to live it. Drop the worries and start doing things which can make you be excited. Alafu kuna ingine, juzi uliona kuna madam hapa, somebody went and raped her child. Do you know that woman went and killed that man? Hiyo story tulikuwa tumeisoma zamani. Kuna book ya mtu anaitwa Sidney Sheldon, A Time to Die. I think that's the book. It's called A Time to Kill. Inaitwa A Time to Kill. I'm just trying to tell you the things you need to start doing so that you can enjoy life. Enda utafute book ya mtu anaitwa Sidney Sheldon, A Time to Kill, A Time to Die. But the best one inaitwa Sands of Time. Sands, Sands of Time. This is a lady alikuwa ametumwa na gava huko huko Arabuni, eh? Huko kwa mchanga huko huko mbali sana. We hiyo story ni tamu. Wa that lady alienda amepata mimba, ako kwa desert, ako dini. Hey, let me tell you guys, maisha noma ya. Hebu try and make your life as lively as possible. Kama ni Saturday evening, sio lazima ukuwe kwa bar ukikunywa na watu hujui na hata hutaki story zao saa hizi, ama ukikula nyama hutaki. Nunua kanovel by the way. Na kuna madam anaitwa Wanjiku, anauza novel hapo Ambassador, eh? Hapo Ambassador hapo. Hapo karibu na hizo mats za Kikuyu. She can get you very good novels. Anyway, so tulikuwa tunasema books are good and they can keep your life happy and make you happy. Like now me, when I was in high school, every day I would read a novel. Guy, nilisoma novel over 7,000. You don't ask me how, but I used to read novels. Ile funniest, tulikuwa na my friends, alikuwa anaitwa Saimo. May he continue RIP. Sasa tuko tu huko shule, Diches Dago High School. Nimeenda shule na kanovel kanaitwa, hiyo novel ilikuwa inaitwa Vulture is a Patient Bird. It's James Hadley Chase. Unajua Kachase mostly kalikuanga na pages 150. But I'm telling you unaweza soma 4 books in a day. Boss, hiyo book inakupeleka una feel wewe sasa uko Milano, uko Italy, unajua majina ya watu wote wa mafia, unajua all the tactics za kukill and all that. By the way, let me tell you, like for example, all these politicians unaona Kenya wakishinda wakijigamba gamba. We, let me tell you, the one thing you need to do in life, make friends, because if you make enemies, you'll be finished so easily. Mtu atakuja tu akusalimia hivi na akaona ka chain na kudunga tu na unakufa boss. Anyway, in that book kuna book inaitwa Vulture is a Patient Bird. Hiyo vulture ilikuwa inakuona ukiingia place ingine ni kama desert, kama let's say Sahara ama desert ama wherever. The vulture will not hurry up. Itakufuata tu nyuma yako, inakufuata tu cause imejua umeingia desert. Na inajua hii maji yako umebeba maji ya dasani maybe 2 liters. Inajua wewe, hii kajua yetu vile inagonganga mtu, utaanguka hapa kwa desert. So what does the vulture do? Ukianguka chini inakuja inakugonga gonga, inaona umeamsha kichwa, inaachana na wewe, inazunguka tena, inakuja inakugonga gonga, then inakukula. Because utakuwa huna nguvu na inaanza na kukutoa macho. It's a very patient bird. So even us guys, we need to learn how to be patient. Nothing happens in a microwave speed in this world. If you want success, be ready to build your success, be ready to connect with people, be ready to burn the midnight oil. But above all, stay sober, create networks, have friends. Anyway, leo tumesoma, tunaongea mambo za books. So hivyo nimekwambia you can Google books kama hizo James Hadley Chase, akina Knock Knock Who's There. Hey, ilikuwa na titles mzuri na ni books ziliandikwa kitambo but ni tamu. Tamu as in tamu kuliko ngumu. By the way, mnakulianga ngumu nini? Ngumu hata sio tamu na alafu ni ngumu. Yaani ngumu na chang'aa ni kama the same thing. Chang'aa ni kali na inakulevesha na bado mnaendelea kuikunywa every day. Kwanza wewe.
Anyway, acha niwapatie story moja. Siku moja mi nilikuwa kijana mzuri sana. Mi sikuwahi kukunywa hizo mapombe. But siku moja nilitumwa na madhe nipelekee watu wengine kuku huko Ngong kwa my friends. We had just become men, eh? So kupeleka kuku zile hizo tulikuwa tunanunua huko kwa Mogoko huko Kikuyu, but sasa nikatumwa huko Ngong nikapeleka. Kupeleka kuku, nikakuta kuna kijana pia huko alikuwa ametairi, so nikamwambia, yes, hata wewe uonje kakitu usikie vile wazee usikie. Nikamwambia hapana, mimi naendaga PCA, hata mimi ni wa kwaya ile ya Nedeni kwaya huko PCA Githima Church. Nikamwambia mimi naendanga church. So mimi chang'aa siwezi kunywa, na nimeshaona hata my bro akikunywa na it did never leave a good impression. And you know, as you can see, I'm a good boy and a faithful person. Ndio niliwaambia, eh. Sasa nikaambiwaje, ah, wewe usijali basi wewe kunywa Fanta. Wakacheka cheka, wakacheka cheka. Jamaa mmoja anaitwa Kongo akanitrap, akaniambiaje, hebu kuja, hebu leta hiyo Fanta yako nikushow vile mtu fanya. Wewe ina dhuri. So akachukua Fanta yangu akanimixia kachang'aa kadogo, akaniambia hebu taste. Ai, nikataste. Nikamwambia hata sio kali. You know, nilikuwa nafikiria hii kitu ni kali, ni kama makogo. You know zile makogo zile masaiso. Akaniambia si nikwambia sio mbaya. Ah, nikamwambia basi ongeza kengine kadogo. Mjinga, kumbe ni Fanta inafanya ikuwe tamu. So nikakunywa ka kwanza, nikakaakaa hivyo, alafu nikaanza kuona hata kila mtu ameanza kuwa brown brown. Hata watu, yani watu wako na mastori mzuri. Any story inaongewa nacheka, na contribute nacheka, nikacheka nikacheka. Ah, jamaa akaniongezea tena. Acha nikwambie. Why? Like after 2 hours nilijikuta huko chini, nilijikuta nimelala kwa mavitu zinaitwa mavi za ng'ombe. Saa hizo naimba vile niko na mbuzi wengi, sijui niko na nini, nimetapika. Never again have ever touched chang'aa. Anyway, hiyo later on I came to learn it's called a punch. Eh? Eh, punch. Kwanza hizo mna mixianga watu, alafu mnazipatia very bad names, very naughty names. Nyinyi muokoke. Anyway, tulikuwa hapo mambo ya chang'aa. Leo tunaongea more, tunaongeza mix them, gather them, mix them, fix them, mix them. Na by the way inapelekana ng'ambo. Ukitaka kwenda Canada, ukitaka kwenda South Korea, ukitaka kwenda Germany, niko na ma connections. Na my number still remains the same, 0722733882. You can side chat me, you can ask me my phone, my number. Niko na ma connections hapa na hapa. Vile nimesema, if you want people to call you a name, it's up to you to tell them who you are or what you are or what you can do for them. What can you deliver? That's what the world want to know. The world does not want to know who was your mother, who was your teacher. Sisi wote si tulichapwa viboko growing up. Si hata watu walichapwa na mshipi na mwiko. So what I'm saying, hiyo yote ni water under a bridge. So what are you today? What are you aspiring to become? What song are you trying to write? Because if you can't write a song today, then sing, then be the best dancer, or open a musical school, or open a stadium. Anyway, be involved. Don't be somebody who's just out there to celebrate other people's things. Sawa sawa. So what we are saying is this. We are in this country at this time. We are in this world at this time. How can we grow ourselves? We can grow ourselves by first of all staying sober, okay? Connecting right. You are normally told you are the sum total of the 5 people you spend your time with. Na sio lazima ati mkuwe mnashinda nao. Hapana, ni watu wale unasikiza. Even me, I listen to so many inspirational things. I read books, I watch tapes, okay? But I mix with people. I mix, utanikuta soko kama leo umeenda huko umenegotiate, umesikia leo kitunguu ni 150 per kg, 150. Na hiyo kitunguu like 3 months ago was 40 bob a kg. Today it was 150. So this tells you this. There is money in Kenya. Imagine kama wewe sasa tunaongea na wewe. Tuseme ulikuwa na 50K. Uende ubuy kitunguu 3 months ago. Uifungie kwa nyumba na umake sure imekaa dry. Today you'd be selling the same kitunguu 3 times more. So what we are saying is that opportunities come packaged as very hard work, packaged as dirty work, but opportunities still exist. Juzi I was talking to a friend of mine.
Kuna jamaa mmoja, hii jamaa huyo unipatia mastori mingi za Korogocho, za wapi. Si nimekwambia mi huongea na watu. Hii mdomo ndio ukura, so mi huongea na watu. So wakati siongei biashara mi huanga na practice. Naongea, naongea, naongea cause the more you talk, the more you know, the more things open up. So he was telling me about Korogocho. Alikuwa ananiambia huko utakuta jamaa tu unafikiria hakuna kitu anafanya, ako tu huko kwa takataka. But kuna gari ikiingia, unajua huyo mtu hiyo siku ata make 50K. 50, ngiri 50, 1, 2, 3, 4, ngiri 50. Ai, nikamuuliza aje? Akaniambia kama sasa kuna jamaa mmoja yeye ndio huanga na contract. Waliongea tu na dere wa lori moja kutoka airport. These jamaa huserve hawa jamaa huservice ndege. Kuna hawa jamaa hupatiana food kwa ndege. Wanaitwaje? NAS, wanaitwa NAS, NAS. NAS Airport Service, this is what happens. Si kuna ile food wanaekanga kwa ndege. Hiyo food sio ati inaharibikanga. Kuna zile zitakuwa return, kuna zile hazijaenda, kuna zile hazijapackagiwa. So by the time hiyo food inaletwa kuja huku kudampiwa huko, yeye ndiye anachukua anaipackage. Kumbe kuna watu wa hoteli wanakuanga wamegojea hiyo food. Cause kuna kuku, kuna mayai, kuna nini. Alikuwa ananiambia every time hiyo lori ikikuja hivyo, huyo jamaa ana make ganja vibaya. Umesikia ni Korogocho na ndio kuna kuja kutupwa takataka. Haya, hiyo ni moja. Akaniambia story ya jamaa mwingine. Huyo na yeye huenda factories za breads. Hizo mafactory za bread, kuna mikate, ile mikate imekatika vibaya, hiyo mikate imekatika vibaya, kuna zingine imechomeka kidogo, inawekangwa kwa gunia. Either ikiwa slices, ikiwa tu hivyo mablocks nini, ingine haijakatika vizuri. Hizo mabreads huitwa anyona. Umesikia anyona? So utakuta mtu amebeba hizo breads ni kama waste. But anaenda kuuza. Si bread ya kawaida kama saa hizi nimenunua moja ni 65. But hizi anyona huyu jamaa kwa estate wataenda wauze 40 bob na watu wanapangia line. So we utaona mtu amesukuma mkokoteni ati ni takataka. Boss, boss, takataka. Ni kama jamaa mwingine aliniambia hivi. Kuna huyu mtu anakuanga airport. Hiyo kampani ya cleaning inaitwa nini? Kuna kampani moja huokota mavi. Wako na matrela za kubeba mavi. Huyo mzee kuna time tulikuwa na yeye, he's a millionaire. Aliniambia shonde. Shonde sasa ni hiyo pupu yenyu ikibebwa na truck. Aliniambia shonde. Ni mula. Yaani ile time akiona kilori chake kimeenda hivyo anajuanga ni mapesa zitakuja pesa mingi sana. I'm trying to tell you this. Somebody lied to you that juu ulisoma sana, ati we kazi yako ni karani. We ni karani, ni kucount tu mapesa na per diem and all that. Your money lies in you using your brain and keeping your eyes open and having imagination beyond what your nose can see. No, having imagination. You see, saizi mimi na wewe, most of the time we don't see our nose. So it means our imagination is kind of limited. We need to see beyond our nose. As in, I'm telling you, there are so many opportunities. Jana nilienda hii place. Kuna hii place inaitwa China Center. Yana, I want to charge my phone kidogo. Kuna hii place inaitwa China Center. Sikuje ulete something kandunga here. So China Center nilienda nikaangalia zile vitu zinauzwa. Kuna vitu mingi sana zinauzwa. Unaenda unakuta item unaweza buy like 1000 for example, like identified hizo vitu za fish zinaitwa hizo glass aquarium, eh? Unakuta aquarium unaweza buy like hiyo glass 3K machine nini nini, unanunua cost ya 35 ama 4000. Ukinunua hiyo aquarium 4K, ukibuy hiyo aquarium at 4000, mnaniona ama ni kitu ya kucharge naweka ya simu, msijali. Nyinyi wetu ni wetu tu tunawapenda. Si tunawapenda. Si ndio nawaambia maneno ya aquarium? Kwani mnafikiria nimeenda wapi? Sijaenda popote. So I was just telling you a simple thing. You go buy an aquarium, you carry it, Utaiuza. Why have you done that?
Ilikuwa by mistake.
Hebu rudisha hiyo nini? Hii kitu irudi. Hii ya kucharge.
Oh, ilikuwa
Hapana, hiyo ingine. Hiyo ingine touch. So anyway, I was just telling you, sorry, it was just some technical error. Eh? So that aquarium was costing how much? That aquarium was costing like 4,000. So it cost 4,000. Unakuta, hello, hello, you can hear me? Aya, hey, I'm back. I was in a, kulikuwa kudark, sikuwa nawaona. So I'm saying that aquarium, if you go and buy it for 4 5, this is something you can even zungusha kwa estate and sell. Ama usimame nje ya supermarket and sell. I'm trying to tell you that hii economy inaitwa kujituma. Umeshika? Hii ni economy ya kujituma. Whether utaenda uchekeshe watu, they are gonna pay you. Okay? What we are saying is don't be too hard on yourself. Be relaxed so that you can see what is ahead of you. Have a sense of like adventure. Eh? Kama unataka kusucceed, have a sense of adventure. By the way, like juzi I was talking to another guy. Alikuwa ananiambia yeye huenda kununua nguo Britain. By the way, kama saa hizi ako na ma MCA wengi anauzia nguo. Anaendanga Thursday evening na ndege. There is, I think, a BA flight that goes on Thursday evening. Anaenda anashinda ameshop hiyo hiyo Friday yote. Yeah. Saturday morning ako Kenya. Anatafuta hao watu kwa ma events. Anaenda hizo ma weddings, wanaenda ama nini nini, anapeana cards, anaonyesha sample and he sells. Hivyo tu anaenda Britain, anakuja na nguo na anauza. Sawa? Na akiuza si anapata do. So what we are saying, the current economy, you really don't have to do things the kawaida way at vile uliambiwa. Eh? Hapana. Juzi kuna jamaa niliwaambia story yake and I will repeat it for this session. Eh? This guy had gone to industrial area kutafuta kazi, but alipoenda hakupata kazi, but alikuwa na, I think, 100 bob, so he went to a certain restaurant. Sasa akiwa kwa hiyo restaurant akakuta huyo mama hana mtu wa kumsupply chicken. There was a guy who was coming today, kesho hakuji cause ati hizo kuku zilikuwa ndogo. Imagine that day he was able to get order for five chicken, lakini hakuwa na capital. Alienda akauza bed yake, akaanza kubuy hizo chicken hapo Bama, anakuja ana supply this lady. Today as we talk in Kayole, this guy has a truck and he sells like 1,000 chicken a week. Anaziendea huko Kapenguria, anaziendea Tara, anaziendea huko Naireki Angare, huko Ngong, huko Narok. Kawaida tu. So in that ka simple form, hapo umeketi hapo umeketi. There is an idea. Don't even overthink. By the way, don't overthink. Do not. Do you know Waisraeli hukuja Kenya wanachukua mchanga wanaenda kuuza? Do you know there is a jamaa from China who comes, packages our air, goes and sell in his country? Okay? What else? What else? What other example can I remember? There are guys who go to the Great Market. Wanaenda kuna watu wanapika samosa. Wanawauzia 15 bob. Ah, watu wanakuja wanauza 30 bob the same samosa. Kuna mtu ataenda atanunua, ataenda Bama, atanunua hizo kidneys, anaenda akiuzia watu, ananunua yeye package 150. Anaenda street, akienda huko biashara street wherever, anauzia watu 400. So what I'm saying, your life is supposed to be like a nut and a bolt. Unaona nut ikiingia kwa bolt, it's not supposed to struggle. So ukiona una struggle sana, hiyo bolt sio hapo. Sawa? Ukiona una over struggle, hiyo bolt sio hapo. Your nut and bolt is supposed to be seamless. It's supposed to move in a smooth manner. Leo tulikuwa tumeenda sokoni huko wherever, Rawai.
And then wherever we passed, tuliona nyumba zimejengwa nzuri sana. So I was discussing and I was saying, for example, there is somebody today who's living in a house maybe worth 20,000, anapeleka mtoto wake kindergarten, analipa another 20,000. So huyu jamaa is always stressed. So imagine you, if you left where you are living, you come and get such a house in Ruai at 10K a month, then mtoto wako mchukue mpeleke public school hapo Ruai, utalipa pesa ngapi? Pesa kidogo sana. Yani I'm just trying to tell you, don't fix your life, don't fix yourself in a corner. Sometimes it's not worth it. So look for simple life. Tumesema nut and bolt, kitu itaingiana. You don't have to force it, boss. Ati we kama unakuta mtu kama wale watu ushinda wakihamahama. Saa hizi unakuta kitanda anajaribu kufunga, pengine bolt imekataa kuingia, unaona hii bolt sio hapa, anachukua nyundo anagonga gonga. Si hiyo shimo inaharibika. The same thing with you. The people we admire most wanaitangwa monks. Ukienda huko India utawapata. Utakuta hawa watu hata wavai trouser, wanavaa shuka, si ndio? Yani it's very very simple basic life. They don't even fry their food. They eat vegetarian. So hata nunua nyama, hata pika hiyo chakula, hata shinda wameongeza spice, sijui hata kuwa wamekunywa hizo vitu processed. Yet they are the people we admire kabisa. Inasemekananga their level of happiness, inaitangwa nirvana. It's that level, that highest level. It's called Nirvana. Anyway, there is a book. Leo tulisema tashinda tukitaja books. One of the best motivational books by a guy called Robin Sharma. Naitwa The Monk Who Sold His Ferrari. This monk, The Monk Who Sold His Ferrari, what the book about? The book is set in America. This guy was a top lawyer, top criminal lawyer. Huyu jamaa kila kesi alikuwa anashinda. Anashinda kila kesi. Sio kama huyu wetu. Huyu wetu anaendanga hizo kesi zote criminal, anaitwa Omba. Anaitwa nani huyo lawyer huenda all the cases here? Anyway, nitawakumbusha. Now this guy was a top criminal lawyer and he's young, he's bubbly, yani mapesa zinaingia, kesi zote zinakuja. And he was a young, young guy. Maybe he was barely in his 40s. So there's a day he went to court and collapsed. The judge called him, akamwambiaje, Mr. So and so, I really admire your courage, your determination, the way you are winning, but you know what, you're going to drop dead anytime soon, because I don't like the speed you are moving at in life. Huyu jamaa akaangalia huyo judge, kaambia huyu judge, you know, I've been trying to look for happiness. I have the money, I have the women, I have everything. I'm winning cases. But hivyo umesema yenyewe, I'm not happy. I don't even know myself anymore. So huyu jamaa akaamua kutake sabbatical, akatake leave. So when he took leave, alisema ana take leave because he want to go and look for happiness. Excuse. Alisema he's going to look for happiness. So where do you go looking for happiness? Alienda akauliza ulizia. One of the person he spoke to akamwambia hiyo happiness utaipata, hiyo happiness sasa inaitwa Nirvana. Akaambiwa utaipata, but it's not available here. So he was given a sketch of a map. So the guy had to go to India, nini nini nini, akaenda akapanda milima. Ajui ni nini ama ni nani anatafuta. He kept walking, kept walking. Alienda na taxi, akaacha taxi, akaanza kuwalk, akatembea na viatu, akaacha viatu, akatembea mguu, akatoa koti, akawekelea shuka, akatembea sana for a long, long time. Mpaka nao wakati aliingia huko ndani kabisa na akapatana na wale walimdefinia life. And so when he went back, that's when he wrote The Monk Who Sold His Ferrari. It's a great book. By the way, Robin Sharma is a guy. Kama hujaisoma book yoyote, I know maybe watu wengi sana wapendi vitabu. Hata mnaonanga wale watu wanasoma books, mnaona sasa huyu anajifanya ni chopi. By the way, sio chopi. Kama mimi madhavu. Madhavu sijaimaliza equation hata moja. Ati 1 minus x. Huyo x nashindangwa ni mgani? Anyway, what I'm telling you is you might find me the book, but books will open your world.
The same Robin Sharma ameandika another book called The 5 a.m. Club. 5 a.m. Club. Club ya CRUB, sio club ya kraba. Unajua mnaweza fikiria ati huyu Gikuyu ameconfuse ameandika club. No, club. 5 a.m. Club. This is also a very good book by Robin Sharma. The way it's introduced to us is that two guys are in a conference room, wanaongea. One of the ladies is a very successful lady, ako na biashara kubwa sana, na kuna huyo jamaa mwingine sikumbuki alikuwa anafanya nini. But this lady, she was so successful, but she was at the end of her life. Despite her success, anakaa ako successful and all that, but she ended up confiding to these guys that she even wanted to commit suicide. Then wakiongea ongea hivyo, kuna jamaa vile unajua kuna watu ingilia tu watu kama inzi zzz. Wanaona huyu jamaa, he's not even at our level, hata he's not smart, ni jamaa tu anakaa chokora. Akawaingilia na later on akajoin conversation, then aya akaanza kupick their brains, wakajiuliza, kwani huyu ni jamaa who is this, you know, who is this, eh? Later on we came to realize that this guy was a billionaire. This guy they had despised, he actually ended up being their source of inspiration. He gave them so many solutions, so many things. Yaani unakuta mtu ni millionaire but anakwambia kuna time yeye usleep kwa streets because anataka kukua in touch with what happens in the world. Na anasaidia watu ana hey boss. By the way, kama hujaisoma hiyo book inaitwa The 5 AM Club. Look for that book and you'll come to thank me later. And by then, na nimewaambia vizuri sana, ule mtu anaweza taka any of those book, any of those great books at the best price, eh? Hapo nje ya Ambassador Hotel kuna matatu za Kikuyu zinasimama hapo. Kuna dem wanaitwa Wanjiku, mwambie umetumwa na Motivator akupatie zile books zinaweza kumotivate. Anaitwa Wanjiku. For those who want a number, I can actually post it here, eh? So tulikuwa wapi? Tulikuwa mambo ya vitabu, tumeongea mambo mingi, si ndio? Hebu nione kama mna comment anything. Nawaona mko wengi sana. By the way, I'm very grateful. It's very good. Connection is good. I love all the people. Thank you very much for all those who are joining in. This is John Motivator. I'm just trying to warm your evening. I'm trying to have a conversation. I'm trying to tell you that your time, your poverty ends here. Hii mdomo yangu imemaliza poverty ya watu wengi because we have been told our mouth can bless or can curse. Me, I choose to bless you. I choose to tell you that you are a hero. You are an overcomer. You are creative. You will make it. Your money is at the end of your doubt. Ule mtu amekuwa akikanyanga waya yako ashindwe katika jina la Yesu. Huyo amekuwa akikukanyangia waya. Au watu wamekuwa wakifikiria mambo ati wewe you can't succeed. Au watu wamekuwa wakikufeed negativity. Waambie you are no longer going to feed a hyena. You're gonna feed a goat because a goat you can eat it and even have soup. But hyena is gonna maul you and finish you. So why are we here today? We are here because God has given us this chance to come, to talk, to inspire, to motivate, to tell you that you're not at the end of your game. Let me tell you, this country, we've had your brother, your fathers, your mothers-in-law ama your grandparents wamepitia mashida mingi sana. Hakuwa anavaa viatu. Wengine walienda shule wakiwa wazee, wengine hawakuenda shule. Sasa wewe kwa bedroom yako tu uko na viatu kama pea sita, uko na simu, uko na Fuliza, uko na M-Shwari. Hizo zote ni madeni unaweza pata. So hauko pabaya sana. You are not in ICU, wewe uko general ward. So wake up with renewed confidence, take that cold shower, throw in some few punches, sema I'm gonna make it, I'm gonna make it. Sema it's my season. And tell the devil, the devil, devil, shaitani, shaitani, mkanyangie chini ya miguu yako. Nini unashinda ukisikiza hiyo voice ya shetani ya nini? Nawaambianga mara mingi this way. You see today if you pick that camera, there is that mirror which you, what do you call that mirror that reflects the sun? Kuna hiyo kamera we reflect the sun with, eh?
And then uwekelee karatasi chini yake. Umereflect hiyo kajua hivyo, ureflect hiyo mwangaza. It's gonna burn the paper. So what I'm saying is, what you really concentrate on is gonna finish you. If you concentrate on that negativity, it's gonna widen, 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 widen. I want you to imagine uko Jomo Kenyatta International Airport. Your plane has taken off. Already you are seeing the building on your left, you can see the other planes and all that. The more the ndege inapanda juu, inapanda juu, ile kitu ilikuwa inakuintimidate such a big building, inakuanga kadot hivi. So that's why I want you to run away from that negative mindset. I want you to run away from that problem that you think it's so big. I want you to elevate yourself, elevate yourself, elevate yourself, elevate yourself. Yes. Si wewe unajua kupanda elevator? Elevate yourself. And by the way, wale wanapenda kupanda ngazi sana, niliona KICC, sijui kama ni leo ama ni next Saturday, wako na contest ya wale watu watapanda hizo ngazi mara mingi. I think it's normally kedo 27 floor. You supposed to compete. Mnapanda, mnashuka, mnapanda, mnashuka, mnapanda, mnashuka. So sasa wewe kama hujaiona Nairobi ukiwa juu somewhere kabisa, this is your chance. Go above KICC and tower above it. So when you are looking down, look down as though those are your problems, okay? You are supposed to shine above your problems. You're not supposed to mix with your problem. You are like a drop of oil. You are like a drop of oil. Hata ikirushwa kwa maji kiasi gani, hata kwa ocean, bado itakaa hapa juu. The more maji zinaongezeka, the more unapanda juu. So from today, don't despise yourself. Don't look at yourself as defeated. Do not admit defeat. Okay? Do not admit defeat. Juzi I had a friend of mine, alikuwa ananishow another quote by ya mzungu. Huyo mzungu alikuwa anapatia kijana wake gari. Kaambia huyu kijana hivi, hii gari yangu nimekupatia uendeshe vizuri. Drive safely, okay? Then he told him, make sure you don't cause an accident. Sawa? Then akamwambia, make sure the car is not stolen. Then akamwambia, make sure you are not caught by police. But akamwambia hivi, in case you are arrested by the police, upelekwe jela, make sure you are the dominant force huko kwa hiyo jela as fast as possible. Adjust the situation, take over, be the leader. You are the head, you are not the tail, my friend. You are the head. Wewe ni kichwa. You are not the tail. You are the head. You are not the tail. Wewe ni kichwa, wewe sio mkia. Umesikia? Kutoka leo, mkia ni zile za ng'ombe tunapikanga nazo soup, oxtail soup. By the way, hacha nikwambie kuna oxtail soup. Kuna oxtail soup juzi niliona mzee amepika. Oh, haikuwa na soup. Ni mambo ya Central na soup all the time. Huyo jamaa alichukua hizo oxtails, kuna vile alizikatakata, then akazifunga na foil, akaenda akachimba shimo ingine. Then akaweka hizo oxtail hapo chini. Then akaweka makaa and then akafunikia for like 2 hours. Yaani nakwambia hiyo oxtail alikuwa anawekelea hapa, akiwekelea hiyo oxtail hapa, unaona imejichomoa. Ay, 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 ay. Na we start trying to cook well siku hizi, because you see even your body, unajua kuna vile ukikula vizuri, kuna vile mwili inasikianga. Kama kuna ka hoteli tulikuwa tunaenda na masonko wengine hapo karibu na parliament. Hivi wakati tuko na kadeal, hiyo restaurant tulikuwa tunaenda tunapikiwa steak. Steak inakuanga kuna nini inaitangwa aje? Hiyo nyama ya steak inaitwa nini hiyo wanakatanga? T-bone. T-bone. T-bone ni kanyama kana kuanga na kamfupa, then kuna vile kanakatwa ni kama kavi. So hiyo T-bone inaenda unatengenezewa, then kuna mushroom, kuna waru zimekimoa. Siku hizi saizi waru ni mingi. Wewe hata wewe ambia bibi yako akukimia kimia waru. Sio lazima angojee ati umezeeka ndio utengenezewe mashed potatoes na aweke ka cream kadogo kama maziwa. So hapo tulikuwa tunaenda tunakula hiyo. Then hapo ndio nilijifunza mambo ya kuorder steak. Kuna ile well done, kuna ile inaitwa sijui rare, you know, ile sasa ina kuna kajuice kadogo inamwaga. So then mnapewa mushroom, makuno inawekwa hapo.
Unakula mpaka ukiulizwa jina yako una John Ndung'u, unasema na Githongo. The reason I'm telling you all this is because hii hakuna mtihani. Mimi sio lecturer ati nawafunza mkafanya mtihani. Me, we are just having a tete a tete. Inaitwa tete a tete. Tete a tete is just a talk. You know why Africa has gotten lost is because we no longer have this kind of stories by the fireplace. Tunaketi, tunaongea, tunazungumza, tunakula mastori. Ai, na sioni mkirusha ka gift. Kwani hamrushangi mtu kitu hata nini? Kuna gift yote hapo kweli? Ai, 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 wewe rusheni kitu ama ninyamaze? Ninyamaze ama nisinyamaze? Haya, sawa. Alikuwa amesemaje? Kwa comments, siwaoni mko comments, simuongee. Makwapa ya ngamia joint, nani joint? Hey, na mko wengi. Hey, I'm grateful. Thank you guys. This is so good and this is so wonderful. Hey, so tuko hapo. Tumesema hii in Kikuyu inaitangwa nyihia hwai. Nyihia hwai is just having stories of this and that. So what have I learned today? That a friend can help you better than a relative. I was with a friend of mine today. He runs a supermarket. So he was telling me the other day his van was involved in an accident. So obvious insurance, it takes time and all that. So huyu jamaa ilibidi every day ana hire vehicle. But it became kind of overwhelming to him. So akanyamaza akajiuliza, guy, sasa nitafilisika hivi ama nitashinda nimengojea gari ya kukomboa? Then he called his aunt. His aunt, the aunt akona trucks, akona gari spare, ma pickups, manini. So huyu jamaa akapigia auntie akamwambia, hey auntie, hey, sasa auntie, nini gari yangu imeshaharibika. Oh, auntie akamwambia, oh, nilisikia. Huyu jamaa akamwambiaje, si unipatie pickup yako niitumie for 2-3 days as you know what is happening. Auntie akamwambia sawa, acha ninakupigia simu. The aunt never picked his call again. So in distress, huyu jamaa the second day ameketi tu hapo kwake akajiulizaje, nani anaweza nisaidia? Who can help me? Ama what am I going to do? You know, he was kind of feeling so desperate. Then all of a sudden akakumbuka a neighbor of his akona pick up. So akampigia simu akamuuliza, hey, ni hata idha yangu money, how are you? Ah, mzee akamwambia ni mzuri sana. Huyu mzee akona new pickup, akona D-Max. Inatumikanga saa zingine, saa zingine haitumiki. So this friend of mine akaambia huyu mzee, mi sina gari, gari yangu ilikuwa na accident na nataka pickup yako unisaidie nayo for one day niendee mzigo. Huyu mzee akamwambia si uchukue, kwani inafanya nini hapa? So huyo jamaa akaenda akachukua hiyo pickup. By the way, he was given that pickup like for 2 weeks because every time he wanted to return to the mzee, mzee anamuuliza unanirudishia gari na yako bado iko garage. So what I'm here to tell you is that treat your friends well. That friend you think can help you, this friend you think can't help you, I can help you better than even your family. Anyway, turudi mambo ya kwenda Canada. Canada tunakucharge 200,000. Hii ina kuprocessia your visa, mambo ya biometrics, mambo za medical kama zinatakiwa, kama kuna documents zinanidiwa, but the deposit is 100K. Yeah? You know, you might hear all this money and say, no, this is not for me. I don't have the money. Let me tell you, unaona hiyo 5K uko nayo wewe? That is the key for you to go abroad. Because you know what? Hiyo 5K unaweza nunua mbuzi uite wa marafiki wako 20 na hata mi uniite, sawa? From that you are able to raise your deposit of 100K. Once you raise your deposit, si mambo inaanza kwenda. Even the longest journey starts with one step. Okay? Longest journey starts with one step. And by the way, you can share this video with your friends. Eh? You can tell them there's a jamaa talking and saying things. So kuna Canada, kuna South Korea. Korea, by the way, minimum wage is about 140,000. Eh? It's not a bad country and it's a cheap country to live in. Then Germany wametufungulia sana siku hizi. It's not bad kwenda huko Germany. Kuna njia, sawa. Your daughter with a baby, yeah, maybe she can join. Huh? How I pay everything after visa. That is very good. Sony, ati you pay everything after visa. Ai, pole.
Pole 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 pole, but it's good to be ambitious. Hii ni maisha, eh? Cause hiyo process zote zina need pesa. So unfortunately for us we can't do it for you, but I wish you all the best. There are so many agencies doing the same service. All the best. Sawa, so tunaendelea. Tuko wapi? Nani mwingine ako na swali? Ehe, so tulikuwa hapo. Your relatives may not help you, but a friend may be able to help you. Hey, by the way, I was moved. Some Kaleos, Kalenjins, wapigie makofi wherever they are. These jamaa wakisikia uko na harambee, hata uitangi mtu, wanakujanga ati wote, wakamia, waka 50. No wonder wamejaa huko Australia. Hey guys, we need to learn how to boost each other, how to lift each other up. But tuache kukua kama tick. Kuna watu wanataka tu kukusaka. Si unaona? Kaa saa kuna mwingine atakuja akwambia ati sijui nilipie, then akifika huko ame vrum. So wewe uko na watu wenyu, anza huko. Uko na marafiki, anza huko. Uko na mimi, niite kwa hiyo harambee. Nitakuja na kitu yangu ndogo. Ama nikuje na marenge. By the way, juzi huko kwetu nyumbani, tulipata marenge zimemea. Hey, marenge inajua kujificha. Do you know hiyo marenge iko na kichwa kubwa kuliko any head in Kenya? But we could not see that marenge. Sasa iko hapa. So unaweza niita nikikuja harambee yako, we might even auction the marenge and make more money. So I'm here to tell you to start being more creative, to start being more ambitious. Enda hii bunge ya Kenya, akina Kawanjiku. Huyo unasikia ni mtu alikuwa chokora, sasa saizi ni MP. Millie Adhiambo, sio Millie Adhiambo, Millie Adhiambo is educated lawyer and all that. But even her, she's come from a very, very kafaflang ka village huko Mbita, sijui wherever. Hawa wengine wanaitwa sijui Toto. Mtu ni senator na alikuwa anafanya campaign na boda boda. Kuna nani mwingine? Watu kama Duale kutoka kwao ni mbali sana. Walikuwa wanatoka huko kwao na matrucks. Today he's in Kenyan parliament making great moves. So many of the guys you see today, hata huyu nini number one hustler wenyu, si alikuwa anauza kuku? So hata wewe nakwambia, wewe sio mayai ati kuna mtu mwingine atakulalia. You are the jogoo. Wewe ndiye jogoo, wewe ndio tegemeo la dunia. What you do with that information is up to you. But as for me, I've told you, you need to think big. You need to join forces with people who are positive, minded, but you must also contribute. Because hata Mungu, hata wakati alikuwa na save watoto kutoka huko Egypt, hiyo mana yake ilienda ikaisha. The manna that God was throwing, eh? Na umeshaona hata kwa Biblia watu unasikia kuna mashida. Watu wanakula mavi za ndege. But they still made it, they still survived. So iwe hujafika hapo. So use your creativity, use your resources, be genuine in your ambition. And if you do that, you're going to make it. As we come to the end of this show, I want to thank you and I want to tell you that there is a hero inside you. Don't let yourself down. Don't let your family down. And let's continue moving together. As I've told you, this is my number again, 0722 733 882, in case of those who want to go to Canada or wherever. We shall help where we can. Nitaandika namba yangu na iko na two dot dot. Unajua Mchinese ukiandika kama ina dot na delete. So atasema sijui una socialize, sijui unafanya nini. Hiyo ndio namba yangu. You can always call me. My name is John Ndungu Motivator. Hiyo ndio jina yangu ya kujipatia. Hata wewe today before you go to sleep, hii maneno ya kushinda ukiitaitwa jina ambazo hazikufai. Are you a motivator? Me, I'm a motivator. That's what I am. Though today now sasa watu tena wameanza kuniita mtu wa kupeleka watu majuu. Okay. So hata wewe, can you have something that you tell people, this is what I'm going to do. I'm going to own this business. I'm going to own trucks. I'm going to do this. Tell them muniite hivyo. Kwani hao mapasta walizaliwa wakiitwa mapasta? Si unakutanaga ni Kinuthia. No kero Kinuthia atwekire pasta. Kinuthia. Wanyina wa irimu niwe pasta. Atuhoyagira. Aragia nginya na nĩmĩ. I'm simply saying the world will respond to the name you tell them to call you. Sasa mmefurahi ama mnasemaje?
Naona kuna ma questions hapa but zingine sielewi, but nitaona. Sijui Josie ni nani, sijui hiyo ni nani amejoin. Sijui no, sijui attender. Anyway, I'm so grateful how I pay everything after visa chana huyo. Can my daughter go to Canada with her baby? Susie, yes, we can arrange that. Reply to Susie. How old is your daughter? Telephone number Susie nimeweka hapo 25. Anaenda kama student. Aha, nimeweka number. Philip joined. How I pay everything, not possible. Not possible. Huyu anataka hivyo, huyu anataka za vitu za nini. Telephone number umeiona. Thuo Waja, Philip joined and all the rest. I can see all of you. Can my daughter go? Kenya joined. Anyway, as you've heard this motivator, I was trying to talk to you and inspire you. Ni vile leo sina mood ya kuimba, ningewaimbia kawimbo kamoja. Eh? Ni wanyonera kairetu. Ah, chana nako. Acha niwaimbie kengine ka Kikuyu kanaitwa Mũmbi. Atĩ ta cembia wone niĩ ngĩthiĩ ngĩaragĩria nĩ kĩongo ndathũkirio nĩ mwendwa wakwa Mũmbi. Kwao nĩ Nyĩrĩ, mũirĩtu mũraihu ũrĩ ndonyi makai, mũrũngarũ ta itimũ nĩ kũmbwo wega nĩ Ngai. Atarĩ na ihenya, atĩ na rũmeme indo nderĩtwo atĩ na rũmeme indo atĩ nderĩtwo ndigane na Mũmbi heo mũgũnda na ngarũrithĩrio rĩtwa nĩ ũrĩa hana. Kuna mtu anauliza can I go with my kids there? Usijali, inawezekana. Wezekana mfuko wako kama ni mnono. Inawezekana. Cha tukuandikia hivyo. So tuko na hiyo song. Sijui ni gani ingine. Kuna ingine ya Kikuyu inaitwa Maitũ ndũgĩũke wone mũhiki ũrĩa ũiguaga watũmire ciana ciakwa itunĩhie njuĩrĩ ũrĩa watũmire butwo wĩra. Naye mama yake anamwambiaje? Githĩ nĩ mũhiki mũthaka ũũ, githĩ nĩ mũhiki kĩrorerwa. By the way, that song with Kamaru is a dialect, is a guy anaambia mama yake akuje aone ule mrembo alifanya afutwe kazi. This guy used to be a driver, but he caused an accident while he was drunk and he was jailed. But it was because of this chick. So the mother is just there, the direct, yeah? Wanaongea mpaka kuna place mama yao anamchekelea mpaka anamuuliza kwani ulikuwa umerogwa? Eh? Mwathiaga kũ mwana wakwa? Twathiaga Nyĩrĩ gũtwara mbuzi yakwa wĩra-inĩ. Anyway, those are the kind of songs you need. You need to start enjoying our songs. You need to be a happy person. Ama ni aje? Tukifika hapo ni vibaya ama tuendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Naona bado Muhiki wa Mikosi. Ni Muhiki wa Mikosi, that's the song. Naona kuna watu wanaijua and that's good. That is good good. By the way, na mjifunze kutembea. Saa hizi kuna jamaa mmoja anaitwa nani, Mkenya Marekani ama ni nani? Ni huyu jamaa ako Canada. Amesema sometimes you may not even be able to go to Canada, but keep traveling because you see the more you travel the more you know. Saa zingine hata chukua trip, enda Uganda, enda ukule matoke, enda uone vile wanakula hizo, sijui kama wanaziita chenje ama nini, hizo grasshoppers. Kuja nazo, you get an idea. Tumesema tumchanuane kibiashara. Utaenda ukute kuna fruits zingine wanauza zile zinakuanga nono. Ni kama kimelon but sio melon ya kawaida. You can bring them to Nairobi. Can you imagine there is a jamaa who brought dragon fruits. They started growing them in Naivasha. Saa hizi ukienda kwa gate price unauziwa matunda moja 300 bob. Na wanakuza mingi. Na Wakenya wameanza kuziadopt. So what I'm saying, the more you go, the more you see, you come. Saa hizi huyo jamaa ako Canada anasema ukiona ni kama huwezi pata visa ya Canada ama una pesa, Tafuta, enda Mombasa, uchukue boat. Kuna boats zinaendanga hizo visiwa, ikupeleke Seychelles, Shisho ina Seychelles, Seychelles, Ushelisheli. Huko utaenda na kuna kazi zinapeanwa. You know, obvious ni watu coastal, watu wengi huko wapendi kufanya kazi. So utaandikwa kazi na ni bure. So those are the kind of things. Let's have this kind of conversations that we can go abroad, we can work in those countries. The other day kuna jamaa niliona ako Mkenya, alienda Botswana. Alikuwa ameenda tu kama road contractor. Saa hizi ameenda gava imempatia like 3000 acres, ako na ng'ombe over sijui 5000. Botswana na ameenda amepewa free. Do you know even Tanzania ukienda uongee na wazee wa vijiji wanakupatianga shamba for free. Unaanza kukuza vitu. But though hao watu ni wabaya. Wa TZ usiwahi wa trust. Hata ukiona wakisema ati sijui wao ni slow, sijui ni mpole pole. There is a time unaweza lima kabisa, hey, waone hii huyu jamaa atatoa mavuno kubwa. Those jamas can even bring a dead body there and say wewe ndio umeua mtu ili tu uhepe. So anyway, that just caution, that does not stop you from going there to do that kind of farming ama to go and try and do something, okay? We are here to open each other's mind. Kama ni wewe unataka kutembea, unaweza enda mpaka Zambia. Zambia ukienda uende na nguo mpya, wananunuanga masuti, wananunua jeans, wananunua viatu. Then on your way back, sijui kama ni Zambia ama Zimbabwe, utapata njugu karanga, uzilete hapa, uziuze. Okay? What we are saying is that I'm not here just to sell my services, but if you buy them is okay. I'm just here to tell you that the hero inside you needs to be brought alive, need to be amshward. Cause tumesemaje? Kuna watu hupeleka nguo Sudan. By the way, na wanafika Sudan, wakifika Juba wanapandanga some other military planes zinawapeleka very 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 far. Unakuta ile trouser ulibuy 100 in Nairobi, huko mbali unauza 500. So kuna wamama nilikutana nao juzi, there is a time like 3 years ago nilikuwa nimeenda Sudan. Wanakwambia si tunafikanga Juba, tunaenda mbali. So starting capital is not big, but the will to finish the journey is what you need a lot of. Inapaswa ikuwe in wholesale cause it's a treacherous journey, but you'll make money. So what I'm just telling you is that stop being scared by life. There are so many opportunities waiting for you. Unajua kama vile chura. Kama sasa hiyo hapo nje kwenyu unaweza fikiria kuna chura, but kuna chura tu. Imekaa hivyo imetegea, isikie one drop of rain, then ianze kusema krrrr, krrrr, then zote zianze kuitana krrrr, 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 krrrr. Unauliza hizi chura zimetoka wapi? Hata watu wengi walikuwa wanasema ati kukinyesha, ati mvua inakuanga ya chura, ati chura zinanyesha. No, the chura is there waiting for the opportunity. So even for you, what I'm trying to tell you is that there are so many opportunities waiting for you out there. Don't live a miserable life. Don't live a defeated life. Declare, I am going to win. And God will move with you. God is there to give you idea. But hawezi kutoa kwa hiyo kitanda yako na blanketi 40. Tupa hizo mablanketi, zigonge teke. Kuja hapa, kwani sisi, si kama saa mimi niko hapa nikiongelesha and I can talk to a million people because my role is to show up. Okay? I show up. Once I show up, I manage whatever comes on. Kama sasa hizo gift mnatuma, I'm so grateful. Mpaka kuna mtu ametuma star. Haki ya Mungu. Guy, thank you sana. Hiyo hiyo ni star goro. Hey, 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 asanteni sana. It means there is some sense I'm driving, yeah? Kuna kitu nilikuwa nimekumbuka. Nilikuwa nataka kuambia. Nilikuwa nataka kuambia nini? You must keep thinking big. Yeah? Tumeongea mambo ya vlog. Tumesema opportunities are out there. Tunasema the other day, unakumbuka wakati this ka submersible kali, hii ka kitu kalikuwa kamejengwa kama kabot kali sink with those billionaires. Akina mmeshawasahau. Nyinyi huanga na memory short. Saa hizi mko tu maandamano. Anyway, so they were saying in one of the commentaries, they were saying that human beings have only discovered like 10% of what happens or of what is underwater. Less than 10%. So there are so many other things which are there. Maybe there are other worlds. Maybe, I don't know, but I'm just saying, you, with the five common sense you have, Plus your husbands ama your wives, mkiongezea, there are so many things to discover. Like nakumbuka there is a teacher, alikuanga mzuri sana wa Swahili. Alikuwa anatufunza ati vile huko Indian Ocean there are times you swim down there, unaenda kuna vitu una collect very expensive. I think ni pearls, ni pearls ama ni pills, anyway, sijui hizo vitu. So alikuwa anatuambia kwa ocean kuna so many things hazijakuwa discovered. So wewe uko Kinangofu, huwezi shinda tu ni kupigwa na baridi. Saa zingine amua kwenda Mombasa, enda ujue what happens there, enda ujue vile utakuwa unaletea watu fish za kutoka huko ama cowrie shell ama whatever. You're getting what I'm saying? Let me tell you of two or three discoveries which things we are eating today and they are making people money and people are not using them. Every home today uses watermelon. Watu wanakula watermelon, si ndio? Do you know like 5 or 10 years ago, maybe call it 10 years ago, I don't know how many Kenyans had tasted watermelon. I can't tell you. Very, very, very few. Watermelon, walikuwa naona ni kama marenge. Eh? Walikuwa naona ni kama marenge. Hawakuwa naitaste, hawakuwa naitaka. But today, watermelon has made millionaires out of so many people, si ndio? Watu wanatoka hapa, like my friend Gikonyo from hapa Ruai. Anaendanga Tanzania, anajaza mguu 10. Eh? Watermelon za 450,000 anakuja anamwaga hapa na ana make his dough. Saa hizi kuna hii kitu kama matunda kanaitwa thorn melon. Tunaambiwa kanaongezea mambo mingi sana especially kwa wanaume and all that. Umeshaona hiyo thorn melon ile iko na mimba mimba hivi? Watu hawakuwa wanaikula, walikuwa wanasema ni kama dongu. You know dongu is that. Dongu inaitwaje na Kikuyu na Kizungu? Inaitwa blackjack kama nini? Sijui. Dongu is that ka green green ka thing, saa zingine kakikua kameiva kanakuwa yellow. Inaitwa nini hiyo dongu? So it's a bitter thing. So now nobody can take it. Eh? So watu wengi walikuwa naona hiyo thorn melon wanafikiria ni hivyo. Today in Kirinyaga every day 5 pickups zimejaa hiyo thorn melon ukuja town, ukuja Nairobi. Na unajua moja ni how much? Ni mbao. So pickup imebeba ngapi? Pickup moja maybe imebeba like 2500. So every pickup is like 50K. Hizo ni vitu hazikuwa zinajulikana. Sawa? Mimi until the time I went to China, I thought hakuna kitu kama mguu ya kuku pasi kukula, you know, the feet. But unaenda China unakuta wamezitengeneza, wamezimarinate, zinauzwa super. Zinauzwa supermarket. Na watu wanazibuy. Sijui ni nini ingine mnakula siku hizi hamkuanga mnakula. Agiza zote wamekuwa wakikula. Kuna vitu mingi sana, kuna vitu what am I trying to say? What I'm trying to say is that kama sasa most of the mboga za kienyeji hizi unaona Nairobi watu wengi wako wanazikula, hawako wanapenda, walikuwa wanakula tu sukuma wiki and all that. Yet kama saa hizi ukiangalia zile mboga mingi zinakuliwa Nairobi, zinalimwa place inaitwa Kisii. Zinakuja every day Nairobi, kama huku Ruai, Utawala, nini, hizo marori hukuja overnight. Zinaleta miwa na hizo mboga, hizo kari. And it's big business, it's booming, it's big. As in ni biashara kubwa. So that's why I'm telling you, your mastery, your degrees and all that stops here. What I need you to come with is your creativity, is your innovativeness. Yeah? Si saizi unaona kuna mtu anachukua tires mzee, anatengeneza viti anauza, si ndio? Zamani tulikuwa tu tunatengeneza zile viatu zinaitwa nginyira na hizo tires. But now kuna watu wanatengeneza sofa set, kuna watu wanatengeneza vitanda. Unaona hata Wakikuyu siku hizi wanakula samaki, kitambo ilikuwa ngumu. Sawa? Thank you sir. I love that. So what we are saying, can I go with my kids? Nini, nini, nini. So what I'm saying is that stop just relying on what has been discovered. You need to come up, bring us that scaring idea. Hiyo unafikiria ni so scaring, eh? Bring that idea of yours. See, I am normally very happy with Njugush. Though juzi Jua Kali alisema Njugush sio mfani, sijui nini nini. Njugush alikuwa na act kwa comedy ilikuwa inaitwa nini?
Kawangware what? Ilikuwa inaitwa Kawangware?
The Clean House of Kawangware.
The Kawangware House Helps, ama House Helps of he was just there, he was earning his 5,000 ama whatever, maybe per month ama per whatever. Hizo show ulipa pesa kidogo sana. But una feel so important cause unaonekana kwa TV. But he said enough is enough. Akaamka akasema enough is enough. Akasema ai, oh ni thina. You know, hii ni thina. Thina is a plant in Kikuyu. Na is a plant that has no roots. Okay? Ukiamua kuimaliza unaimaliza. So yani as in you have the power within you to finish that poverty. So Njugush aliamka na akasema sitaki kitu na naenda kuanza kitu yangu. Na ndio alienda akaanza podcast zake, akaanza comedy yake tu hivyo hivyo, and through that he's become very successful. A thin guy unamuona na ni jamaa 1 MB na ana decide na anaenda na succeed. So what about you? There's something that is inside you that you can give. Let me tell you, having traveled to places like China, I've seen watu wanaenda na mobile equipments. Anakuja anakwambia nikuoshe mguu. Anakuja na hiyo karai na hiyo maji anachota hapo nini nini, anakuosha mguu, anakukumudha, anakupaka mafuta, ama anakutengeneza kucha, ama mwingine anakupolishia kiatu. As in, hii dunia ni kujituma. Hii dunia acha kushinda umegojea watu wakutume. Acha kugojea ati kushinda ukiassociatiwa with the biggest brand. Sorry to say, somebody like Mark Masai. Juzi walienda Nation, wakiwa hapo kwa gate kila mtu akaitishwa pass card yake, akaambiwa job yako imeisha leo. You know they were shell shocked. Na masuti zako na vizungu zako na kila kitu. Sasa maisha imeharibika. We. So what do these guys do? And they've not been investing on something on the side. He actually confessed. Ukimwangalia angalia atasema, alikuwa anasema that this so why is so good to be doing something that can be associated with you, that is yours. Gaku, something that is yours. Acha kushinda ati ukisema we I'm the brand bank manager of Barclays, my friend. Juzi kulikuwa na friend mwangu mwingine alikuwa AR, alikuwa very head of something very big there. Saa hizi is not there. Ako huko saa hizi ndio naona akicomment kwa post zetu, but akiwa kwa position kubwa hakuwa anatuongelesha. Yet sisi ndio master wa hustling. Sisi guys, sisi ni wabaya. Sisi ni wale wasee. Let me tell you, there's a time I used to go to Uganda. Okay, story ya Mark Masai acha kwanza tumalize. So ameingia job, ameambiwa job imeisha. So what does he do? Saa hizo ndio anaanza kufikiria vile ataanza podcast. Saa zile brand yake iko on a decline. Ndio anaanza. Nani atamkumbuka? You see, if he had started that thing, yeah, his thing, he would have used the other profile he was having, that ako kwa media and all that, to propel himself up, okay? Other people's money, that's what we call it. OPP, other people's property. But now there's no way umeacha ile position, wale watu already wamekuacha. So hiyo glamour ya office imekuondokea. Hiyo glory imekuondokea. Na unataka tukukumbuke. Hatutakukumbuka, sisi hatunanga memory. But if, and that's why I'm telling you, I'm challenging you, wherever you are, start whatever you can start. However small it will be, then grow it. Okay? So nilikuwa nawaambia nilikuwa naenda Uganda kupeleka kamisi. Siku hizo wamama walikuwa wanavaa kamisi. So tulikuwa tunaenda tunazinunua place inaitwa Uhuru Market. Tukizibuy Uhuru Market, tunaenda railway station, kulikuwa na train ilikuwa inaenda Uganda. Uganda. So unaenda unaingia kwa train, unaweka mzigo yako. Okay, mizigo zingine obvious tulikuwa tunaficha kwa train, kwa toilet. Unaenda na screwdriver, unafungua hizo makabinet juu. Ukivuka border ndio sasa utaenda uchomoe, upeleke Uganda, uende uuze. But by the time unafika Uganda pia wamekugojea hao makarau na wako na gumboots na wako na gun ziko na bayonet. So inabidi mna bribe driver wa train ana slow down before mfike kwa ile station. Then ndio mna jump, mnapanda hizo tu minibus, hizo tu wanaziita taxi, hizo Nissan zao. Inakukimbisha inafika Kampala, unauza mzigo, unanunua viatu za mtumba. By the time train ifike na ioshwe, unapanda tena train, mnaanza kurudi. What I'm simply saying is this. Gũthiĩ nĩ kuona maingĩ. To go is to see. You need to be an explorer. Don't be too comfortable.
Remember that time like in December, wakati unaendanga holiday. See, mostly tuna relaxing maybe from around 24th, unajikuta almost like 6 days uko tu idle. Pengine hata fridge imejaa machakula. Wewe tu hapo na fridge na TV na DSTV na nini. So you normally get so bored. Hii life, you need to have an adventurist mentality. There's a jamaa called Vasco da Gama. The time alitoka huko kwao. Alitoka huko kwao Portugal. Okay? He was very rich. Alikuwa amepita places mingi, amemake pesa mingi. Eh? Kuna kule ameenda amepora, kuna kwingine amechukua ivories, kuna kwingine sijui amechukua nini. But when he got home, he felt, no, I've not conquered enough. I still have the energy. I need to push on. I need to push myself. I'm a hero. There is more in me than this. Hii kukaa tu nyumbani kuzaa, kupikiwa chai ya jioni, kuwatch TV, mushene kwa nini, mungetho. Ah, no, acha niende. Kruru, yeye na crew yake chwa. Wakakuja sasa. Ndio rediscovered the East African coast, si ndio? So, we are saying the more you go, the more uncomfortable you become, the better for you. I don't know kama mmeshaona wazungu wengi, actually wasichana wanaendanga ona nini? Hizo holidays zinaitwaje zile unatoka tu home unaenda. Wengi sana mtu husema nimeenda, anatoka. Tumeshawaona huku, sijui kama tutaita hitchhikers ama whatever, but they go not knowing where they are going. Wanaenda wakikuta shule, wana volunteer, wakikuta wherever wanakuta wanasaidia, wana learn new things. By the time that person get to go around all those things, she's very matured. Unakuta pengine alikuja akakuta place kama Kisumu hakuna shule, hakuna nini, ameanza shule, ameanza NGO. Cause your dream is not necessarily realized in the bed. The bed ilikuwa ya kuisoma. But now the minute you start going, the minute you start going out there, in marketing we say the more you do, the more you become. The more you do, the more you become. You know, ndio unaambiangwa kama sasa ni kuprospect, kutafuta clients. Make it a habit. Sema today I must knock 20 doors. You go knocking them, you go knocking them. You go just saying hi to people. Unasalimia watu. Unasalimia watu, unakuta mtu ukiona akona sura mbaya, unasalimia mtoto wake, una make joke, una crack joke na wife, ama unawapelekea hata peremende. Saa zingine unaweza beba sweet unaenda ukipatiana. Because you see, you are trying to learn about people more and more and more. So unajikuta hiyo kitu inakuwa lifestyle. So what's your lifestyle? If your lifestyle is just fear, if your lifestyle is just cowardice, if your lifestyle is lack, every time wewe unaonanga ile hakuna. Kuna jamaa moja, na I want you guys to go and Google that speech he gave. He's called Kimani. Si kama alikuwa anaitwa Patrick Kimani ama Peter Kimani. Unaweza weka Kimani Firestone. I think sijui kama ni Kimani Samia ama Kimani Firestone. Alikuja na major theory in Kenya. Alitupatia talk. Alisema kuna two mindset. Unakuanga na mindset mbili. Mindset yako moja inaitwa scarcity. Unajua scarcity ni gani? Umeshakuwa na dhao but hutaki kuibreak ati kwa sababu isiitanishwe dhao. Wewe ushinde tu na njaa. Huwezi kula chai na ndazi ati hiyo dhao yako usibreak. Hiyo inaitwa scarcity mentality. Scarcity mentality. Utakufa na hiyo pesa ikiwa kwa mfuko. Afadhali ikuwe 900 but uko na mandazi na whatever you have, because kenda gatiumburaga, what's in the stomach does not shout itself. So anyway, Kimani came with the theory that there is something called scarcity mentality. That is every time you are just seeing lack of. Kila kitu unasema zimebaki tu mbili. Ah, tuko tu na hivi. Kama kwa Biblia kuna mama alitembelewa, sijui kama ni Elijah alimtembelea. Huyo mama akasema sisi tuko tu na hii kauga kadogo, so hata hatuwezi kukupikia kitu na utu tu mafuta. Tunagojea tu hizi tukule hizi ili tukufe tuise kabisa. Sisi ni hizi tu tuko nayo. Ndiko dakika ya mwisho ni kuisha tunaisha. Oi, hizi ciathira ni twathira. Huyu jamaa akamwambia, come out of that spirit. Come out of that scarcity mentality. So Kimani aliongea kitu inaitwa abundance mentality. What is abundance mentality? Abundance is when unaweza kuwa na 50 bob.
Na ukute mama, uone huyu mama na huyu mtoto wake wametoka hospitali, huyu mama hajakula chochote, mtoto wake hajakula chochote, umpatie hiyo 50 bob uko nayo, mwambie mama, nunulia mtoto maziwa. Na wewe uende with joy in your heart. Let me tell you, the minute you do that, haki ya Mungu unaendanga unakutana na kitu kubwa. Unapatana na kibahati kikubwa sana. Cause haujaongozwa na fear. And you know, it means you will attract. Kuna kitu inaitwa power of attraction. If you are happy, if you have clean conscience, vitu zina flow. Unashindwa, ai, ni mimi? Ai, ni mimi ama ni kama mimi? So anyway, kwa Biblia huyo mama aliambiwaje? Actually, enda uombe containers more kwa your neighbors. Akauliza, ate, ongeza container. Si alipewa mingi kabisa. Hiyo inaitwa, so stop having the scarcity mentality. Have the abundance mentality. Abundance is you even give what you don't have. You know, you have a spirit ya kupeana. Because every time kama ni umaskini. I read a story juzi, I think on TikTok. This is a jamaa alikuanga na ng'ombe moja mzee sana. Ndio ilikuwa inamlimia, ndio alikuwa anakamua, ndio ilikuwa sijui inamfanyia nini. Okay? So kuna mtu alitembea huko, akaona huyu mtu na hii ng'ombe yake umaskini ile wako nayo ni mingi sana. So huyu this visitor alienda akapush hiyo ng'ombe hawa off the cliff kama haoni, ikakufa. 2 years down the line alipotembelea the same family, alikuta wametajirika. Hao walimwambia, you know nini, wakati ng'ombe yetu ilikufa, tuliona ni lazima tujipatie shughuli, tukaanza kwenda soko, tukaanza kupanda nini, tukaanza kufanya nini. You see, sometimes there is something that is the stumbling block. That thing you are saying ati guy ni hii tu imebaki. My friend, hiyo peana saa zingine. Hiyo dress peana. Ati mimi nakuanga tu na hii ka dress. Peana hiyo. Baki na hizo mzee. Utaona Mungu atakufungulia njia. Because you know what happens is that you'll start thinking. You'll start thinking of how to acquire more. You'll start thinking abundance. Okay? So hii maneno ati all the time you're thinking hakuna, hakuna. By the way, kuna jamaa mwingine alikuwa anasumbua Yesu, anamwambiaje, Guy, huyu Mungu, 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 ai, tafanya nini? Nitafanya nini? Niko na madeni. Do you know Mungu alimwambiaje? Hebu enda uchukue hiyo, hebu enda utege samaki pale. Wewe pusi, ni kipusi kingine hapa kimkora kinaingia. Kwenda. Kwenda pusi. Yesu aliambia huyo mtu, enda utege fish. Akamwambia the first fish utashika, hebu ifungue mdomo. Huyo mtu akafungua hiyo fish mdomo, alikuta $1,000 million. Anyway, by the way, alikuta money inside. This is a story. This is a story. This is a story. This is a story that's in the Bible. Sio story za jaba. Huyu jamaa alikuwa anasumbua Yesu. Hey, guide na madhire, sijui niko na madeni, sijui nani, sitaki kukutana nani. Yesu alimwambia ile samaki ziko hapo, hiyo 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 ya pili, hebu ifungue mdomo. Akakuta kuna pesa sijui ya kulipa tax, sijui ya kulipa M-Shwari, sijui ya kulipa Fuliza. So hata wewe, there is a solution for you. By the way, I'm telling you this and I'm a witness. Me have been down there. Nimeshaanguka kimaisha, mapesa zikaisha. Na ni sisi wale wasee tumekutana na pesa. Tumeshakutana na pesa na pia kuna time hatujakutana na pesa. Unakuta hiyo time nawaambia nilikuwa naenda Uganda. There is a time I remember I went with capital ya 5K. Na ndio fare, ndio chakula, ndio kila kitu. I don't have anything else. Nikaenda Owino Market kutafuta viatu, sikupata. Jamaa mwingine wa boda akaniambiaje, kuja nikuonyeshe pahali kuna mtu anahamisha store yake na kuna mzigo anataka kuuza. Kuna mamizigo hizo hizo, kuna hizo magoods anauza. Believe it or not, nilipelekwa kwa store ya mtu. Nilibuy 20 pairs ya Fila, kiatu ya Fila, Fila, giri tano, 25 pairs. Nilikuja nazo Nairobi nikaziuza 30K. Na nikaendea zingine. By the way, that thing iliniokolea. So when I talk to you about abundance, na huyu ni jamaa wa boda amenibeba, tumeanza kucheka, nikimwambia sijui nini. Sikumuonyesha ati mimi nimekuja ati sina capital, ati sijui hata sijielewi, sijui nini.
Sijui bibi saa hizo nimeacha akiwa na ball, sijui hata pesa ya maternity sikuwa na enough. I'm telling you a true story. So abundance mentality is what you need to start feeding today. Scarcity mentality is like a hyena. You need to kill it. Kill that. Kill that hyena. Kuna movie moja inaitangwaje? Ile movie ya watu wa South Africa, yule jamaa anaendanga anarusha chupa juu na hana nguo. Anarusha chupa juu, kuna chupa ilitoka juu. I think kuna watu kwa ndege walikuwa wanakunywa soda wakaangusha chupa. So hiyo chupa ni ya Fanta. So it had so many uses. Walikuwa wanacheza nayo, walikuwa na bonda bonda nayo vitu. Hakuanga wameona kitu kama hiyo. So anyway, Gods Must Be Crazy, yeah? Gods Must Be Crazy one. These are the kind of things. Nakwambia, excite your life by watching this kind of movies. Yeah, Gods Must Be Crazy, yeah? So in one of the scenes kwa hiyo movie kuna place two boys twake tulipanda lori, sijui tulikuwa tunaenda wapi na hatujaiona maji mingi. Hiyo movie iko na characters mingi. Utu tu boy tunavadia. Kuvadia ni kurukia lori sio yako. Kana kakakuta maji mingi, you know they were used to taking water from tubers. Zile mti unagonga gonga ama waru unavuta hivi. So kaliona maji mingi akajaiona yani. Wewe. So kwa hiyo movie these two boys, na mnarusha gift hapo nyinyi, sio tu kukaa hapo. Uto two boys kuna time tulikimbizwa na fisi na hyena. You know what they did? They took a bark of a tree. Hii kimakongo kimti kikituwekea mti wakiwekelea hapa juu. Hiyo fisi ikafikiria hii ni kitu kubwa inaitanikura. Fisi ikapotea ikahepa. So wewe hiyo scarcity mentality yako nataka from today you scare it away. Scare it. And then don't fear. Don't fear what? Do not fear saying what you, proclaiming success. Do not fear. Unaona vile tunaambianga ukiamka ambia Mungu, Mungu wangu. Nimeamka Mungu wangu. Asanti, macho zangu zinaona. Mungu, ndege zinakuimbia. Wewe ndiye mwenye utajiri yote here in the thousand and thousand hills. You hizo keto in the thousand hills. Mungu zangu nakujia. Najua ni zetu, but nipatie tudogo niweke hapa kando. Then unamwambia vunja hizo milima, na unamwambia wale watu wamekanyanga waya yako, unamwambia waondolee, waondolee. There is a guy in the Bible alikuwa anaitwa the blind Bartimayo. Bartimayo, blind. Hakuanga huyo jamaa hakuanga anaona. So jamaa si amesikia kuna buda fulani hapa. Huyo buda tu akikutacha ama aseme upone. Ai, unapona tu hapo hapo. As in, yani muosho ni moja. As in, yani chwa. Akisema kitu inafanyika.
Inafanyika.
So huyu jamaa akasemaje? Ati etagwo atia? Anaitwa Yesu. Akasema huyo mtu akikuja mnialifu. Hata kama nika please call me mnipigie, nitadunda area. So si watu wamejitokeza, you know, sasa obvious mtu kama Yesu akija si ni kama VIP. So obvious ni ma DC, ma DO, mason kwa hiyo area hao ndio watatokea fast. Blind Bartimaeus akaambiwa Yesu msee wako ako mtaa, ameland. Akasema ate nini? Ako huku. Akaanza kumuita Yesu. Yesu, moro wa Mutha, amuitaga atia? Sijui kama alikuwa anamuita son of Abraham. Heal me. Hear me please. Please. Anaambiwa we nyamaza wewe. Kuna wageni na wewe ni kushout tu. Kila siku ni makelele na nyinyi watu hata hujaoga wewe, wewe ni nani wewe? Nyamaza. Atusikize. You know, sikoza wako hapa mbele, mwingine amepika kuku anataka Yesu aone, anataka maybe sijui kama ni Zakayo anataka Yesu akatembee kwake. Hey, na uko hapo hanyamazishwi. So that's because I'm telling you, even for you, for that success to come to you, you must declare it. You know, you must have that desire. It's like a striker. Wakati unaenda kuscore goal, you have to fight for that thing. Whether you are Ronaldo, whether you are Messi. You don't just go. Hakuna mtu atakubembeleza hapo kwa uwanja. Unaenda unarusha kichwa, unarusha mgongo, unarusha shingo, mpira ikigonga matako ni sawa tu unaingiza nayo, si ndio? Ama utafunga bao, utaifunga hata kama nina mapua. Because you have the desire, you have the hunger. So this jamaa akasema, hey!
Son of Abraham, hear me. Oh my God, Jesus, hear me. Naambiwa yeye nyamaza, anarushanishwa, anagongwa. Guys, sijui acha nikwambie. Unajua kuna watu wanaweza kukugonga kahaso. Kahaso inakuaga ni hapa, hii side ya left hapo chini. Anakuweka elbow. Oh, unasikia oh. Inaitwa kahaso. Ukigongwa hiyo elbow kama na ma-CID wa hapa Kenya, hawa watu wa DCI. Usiwahi kutaka kukua na nini close contact fight na wao. Mtu kama mnapigana anakaa huko mbali na wewe unakaa huko mbali. Kwanza wamefunzwa, huyo jamaa anaweza kukugonga nako, yani akugonge
Kangoto.
goto ingine hapo. Anaweza kukugonga hiyo goto uanguke we. So anyway, najua kuna watu waligonga huyo mtu hiyo ngoto. But huyu jamaa ako hapo tu anasema no, Blind Bartimaeus, no. Hey, son of Abraham, hear me, please God, hear me. Oi. I think Yesu aliuliza huyo ni nini anataka. Si alimwambia spit on your hand. Unaona yeye Yesu alikuanga na mavitu zingine hivyo. Si unamjua tu. Hakushindanga ati agoje ati sijui ati atagoja kesho ati ndio atakwambia. Ni hapo hapo uko na nini? Uko na mate tu wewe. Haya, spit on your palm. Jipake kwa macho. Ona. True or false? Kuna mwingine alikuanga sijui anapaswa kujump sijui kwa river. The first person to jump ndiye atapona. In short, what I'm telling you, you must want it badly enough to have it. That success you are looking for, you must want it bad enough. You must want it bad enough. Okay? Bad enough. Si umeona hiyo ni Bible na inakuonyesha. Kuna watu wanapigana, mtu anapigana anasema hapana, nitachukua hii, nitachukua. Hata kwa Biblia utakuta akina, I think akina Rehoboam alikuwa son sijui wa Saul ama wa David ama wa nani. David ndiye alikuwa son wa Saul. So I think so. So utakuta kuna son wao ana fight, they want to fight the father so that they can take the position. So what I'm here to tell you is that success won't come to you on a silver platter. Na hata ikikuja sio lazima ikae. David was son of Jesse, asante sana, at least unajua. Naongea juu ya huyu jamaa alikuwa anaitwa nani? Na nilikuwa nimesoma hiyo story yake juzi. Huyu jamaa alikuwa anang'eng'ana na, anyway, takumbuka. What I was just saying is that your success is a fight away, is a fight away. Sometimes, though, we don't always win. Kama me when we were in primary school, by the way, I used to protect my friends. Sikuanga na wengi, but if you're my friend, I would protect you. Like there is one kajamaa, kalikuwa kamkonda, lakini ni kamchokozi. So kalienda kakachokoza jamaa mwingine anaitwa Jogoo. Mimi sijaijua Jogoo ni nini. Jogoo alikuwa tu kamtu kengine karefu, kakonda, yani kamtu tu kamadharau. So aka kamtu kanaitwa Jogoo, siku moja kakachapa huyo. Huyo anaitwa Jose Kachuthi. Sijui kwa nini naye alikuwa anaitwa Kachuthi. So Jose Kachuthi nikaona amechapwa chapwa chapwa na huyo Jogoo. Ai, nikaenda kuwasimamisha nikamwambia Jogoo, wewe acha kupiga rafiki yangu wewe. Hivyo tu. Mi hata sikuwa najua Jogoo. Mi by the way, mi sikuwa hapo akiitwa Jogoo. But yeye alikuwa anaitwa Jogoo. Aliniambia wewe kimudu giki kinono wewe sasa unafikiria nini? Wewe unafikiria wewe ninakuogopa? Obviously nikuanga by the way somehow mi niliumbwa nikiwa na tunyama kutoka mtoto. Mwili yangu iko sawa. Leo saa hizi niko sawa, nimekimbia. I'm a guy who can run 15 kilometers in a day or even more. I'm good by the way. Big bodied though. Sio kimutu kidogo sana. So aka kamtu reciria nĩ ndĩragwĩtigĩra, mimi nafikiria na kuogopa. Kaniambia leo saa 10 tukutane kale kamsitu. Kuna kamsitu tulikuwa tunaenda kufightia tukiwa primary school. That was our ring, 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 ring. Ilikuwa ka ring. Nikamwambia kwani ni nini? Togo zamani ya hau kareke. Ha. Ha. Ho! Alikafanya hivyo. Si unaona hiyo ni sura ya kazi. Ho, si hata wewe nikikufanya hivyo anyway, asante kwa wale wanatuma pesa, naona pesa kwa wingi. Yeah, madodo, madodo. So anyway, in the evening tukaenda hapo kupigana. By the way, me I thought that is just a thing cause nikamtu kakonda. Jogoo, Jogoo sijui nitakwambia nini, nikamtu kanatoshanaje. We just imagine vile tulikuwa tunaambiwa shetani Ako na tumkono tumekonda, sijui kakichwa ni kanithi, ni gadhibo. He is just that kid of madhigidhanio. So tuko hapo sasa nafanya fanya hivi. Alinigonga tu ya hapa, hata sio mara mbili. Siwezi kudanganya. Huyo mtu hakuwa rafu, alinigonga hapa. Nikakuwa kama Pinocchio. Umeshaona kale kakitu Pinocchio alitoka nako? Karibu hapo hapo. Ka Pinocchio. Sikuwa naona vizuri nikienda nyumbani, but nilienda nyumbani. We, tumututu koda. Fear them. Fear them. Ao na rami waogope na huyo mjimoto. Anyway, what I was trying to tell you is that you'll fight some battles and you will not win all of them. Dr. Myles Munroe, sijui kama you guys have read about him, Dr. Myles. I actually attended his talk in Kenya. Alikuanga Weston before you unfortunately went and crashed. Eh? But alituambia so many people die with their dreams. That is why the most richest place on earth is the grave site. Watu wanazikwa na nyimbo zile wangeimba, books zile wangeandika, stories zile wangepeana, the journey they would have traveled. So they say, he says, don't be buried with your dreams. Okay? Let the world enjoy you. And don't mind failing. Okay? You know, kuna watu wanatakanga tu kuonyesha wako wazuri. Hawezi fail. Let me tell you, like now today, if you're my child, if you're my boy or my girl or whatever, I want you dirty. I want you trying things. Nataka ukuje umechafuka, nataka urarukiwe na nguo saa zingine, viatu zikufinye, kuje kibag kimeraruka, umekuja hivyo, saa zingine mmeenda mmecheza, mmenyeshewa. Because that's how you learn. That's why you have lasting life lessons. It's not by at being the smartest baby, umekaa tu hapo, ni papa, baba, mbugu, Ndio unakuta watu saa hizi, unakuta mtu ako over 40 but bado anaishi kwa wazazi wake because this guy never had a chance to try new things. Okay? He never had a chance. He had the chance, but he never had the guts. He was not adventurous enough. So even today, kama uko na mtoto, oh, Rehoboam was son of Solomon, eh? Asante sana. So kama uko na mtoto ama hata bwana yako, acha acheze. Acha aache kukua so mature. Kwani kuna certificate ya maturity huku? Saa zingine mnafanya brada, mnacheza brada, mnarukaruka, mnacheza. Anakuja anakupaka matope, anakuja mnacheza game ingine anakuingiza kichwa yako kwa unga. You know, hiyo wana. That is what keeps the world moving.
Slippers.
Yes, my slippers, comedy, comedy, comedy. Kuna mtu wako hapa ana contribute, at least ni mzuri. It shows I have a fan here. Hey, cheer up. Come and say hi to people. Kuja waambie hi guys, good evening.
Hi guys.
Wasalimie.
Good evening.
Hawakuoni. Ehe, waambie kitu mzuri.
So this is my father. I like his content and I'm here to motivate him.
Eh? Ah, that's sawa. Anyway, as you can see, I have a buddy here. She's here. She's called Iyaana. Iyaana. And she's a good girl, eh? She's good sport. Lakini anakatanga kukula. Ni 1 GB. Lakini hao watoto wengine wanamalizianga chakula. Anyway, huyu anapenda mavitu tamu tamu, mayai anapenda sana. Anyway, what can you tell people about the world?
The world is something which we can remember, and even we can even live about it. When we can say a lot of stories about this world of ours. It's our Father who made it, God. God is the one who made the world for us so we can live. We live peacefully. And that's only what I can say about the world. And I love my world.
Wow. Thank you very much. Though you are supposed to be asleep, sijui kwa nini hujaenda kulala. Watoto rika yako wote wamelala. Cause nyinyi hamlipangi ma bills na hamna madeni. Nyinyi hata mko kwa CRB kama sisi. Nyinyi hamna loan za mtu akigrow up. Anyway, the good thing is in life, si kama saizi tunakwambia uamke mapema.
Yeah.
Ukigrow up utakuwa una sleep vile unataka. Oh, ya kunanga kitu kama hiyo. Hii world iko hivyo. So tulikuwa wapi? Tulikuwa hapa tukipatiana mastori, tukipatiana mastori, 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 mastori.
Sema story, story.
Story, story.
Story, story.
Story, story.
Wow. Anyway, somebody is saying tomorrow is a Sunday, so cut her some slack. Wanasema nikupatie nini? So, I was telling you that idea you think is so crude. That crude idea. Remember kuna wale watu walidiscover ndege walikuanga wanaitwa the Wright Brothers. Maybe they were the first one to fly planes and all that. Everybody used to laugh at them, si ndio? Today hata kama hivyo umesikia saa hizi kuna ndege imepita. Hizo ni bilioni kama 50 zimepita. There are so many of them. So you, there is something that is within you, but you think it's so crazy. By the way, the minute people start calling you crazy, hey, you know you are onto something good, okay? See, like now, what I'm saying may not sound, to some people it might sound, ni kuropokwa. But you know, in the kuropokwa, you remove the bile, you remove negativity, you remove so many things, and then along the way something is discovered. Okay? So what I want to tell you is this. The person, wale walikuwa wanajaribu ku start that whatever, aeroplanes and all that, walikuwa wanaitwa Wright Brothers, W-R-I-G-H-T. Today, everybody talks about flight. Everybody is enjoying it. And that's why I'm telling you, even you, there's something that the world can recognize you for. And don't fear failure. Nimesha kuambia mtu kama Obama, in his book, anasemanga A Dream from My Father, I think. Anasemanga there is a time alikuanga tu New York. Alikuanga ajielewi, ako tu huko ni mapombe na mafegi na raha za dunia. He was lost, as in he didn't have direction. But eventually he found direction. The best orator he is, as you know, he talks na sisi wote tunasikiza. Na I don't know, somehow I believe I can be a great guy like Obama and talk great. I'ma give a talk like Chris Rock for 3 hours and captivate the world and make you guys laugh. All these guys, they say before they enter stage, they have stage fright. Wanaogopanga mtu atakai, kai, watu watasikia nini? Nitasema ni ana panic huko ndani. Hata jana jana kuna book nasoma about imeandikwa na another preacher. And he has a very big church in America which has over 10,000 people. Alikuwa anasema like Saturday nights, most Saturday nights utakuta hajapatwa na usingizi, anajiuliza guy, sasa watu kesho watakuja church. Then akifika church anaangalia watu anauliza, guy, sasa hao wote wamekuja tu kunisikiza? Am I even worth talking to them? Do I even have the word to tell them? And then anajipata ameongea na everybody is clapping for him. Yani things just zinajipanga. Mambo zinajipa. So uoga, your fear does not take you anywhere.
Ninajipanga.
Because you and a donkey are almost the same, eh? But the donkey does not put its fear here. The donkey does not put its load ahead. Eh? The donkey carries its load from huko nyuma. Okay? So even you, usibebe mzigo na mbele, because you'll be obstructed. Be courageous. Be brave. Say whatever happens, tutatoboa, tutararua, rarua. Urarue. Unajua ni kurarua namna gani? Do you know kuna watu wengine mkienda kutembea nao kwa wageni, mnaenda mnauliza, "Hey, hi guys, karibuni sana, wow, you are in time for supper. Have you guys eaten?" Unajua kuna watu wengine kama one of my brothers alikuwa ananiambia, tukiwahi enda na wewe pahali, hata kama tulikuwa tumekula, tuambiwe tunapatiwa chakula, wewe ukisema tumekula takugonga. So anyway, what I'm saying is this: when the world has more and more for you, don't say it's enough now. No, go and discover more. Okay? Ndio umepikiwa na mama yako, but ukikuta pahali pengine na ukute kumepikwa, keti na ukule na uenjoy na maisha iendelee. Come what may, tutatoboa. I love that spirit. And I like that one. Hey, we guys, we are many. We are almost 4,400 people. I don't take that for granted.
That's nice.
I don't take that for granted. Ah, wow. I love what I'm seeing here. Hey, all these comments. Wow. Thank you very much. Naona hata we Kirubi wa Pango unauza mashamba. Asante sana, na ukiuza ukumbuke kuninunulia kambuzi.
Amani inawezekana. Can I go with my kids? Asante sana. You can pin a comment now. Tap a comment to pin. Moderators can do this too. Asanteni sana guys. Hey, vacation, hey, hitchhiking. Okay, thank you very much. Optiven yote sote, I'll definitely check it out. Wow, I have pinned on my profile a different version of Abundance Mentality from George W. Optiven. Ehe, huyo ni mwingine alikuja baadaye, but ile ilikuwa ya kwanza ilikuwa hiyo ya Kimani. David was son of Jesse, Rehoboam. Here, what's your name? My name is John Motivator Ndungu. I do motivate and inspire the world because there are people who also motivate me. So vile tunasema is that we are here to make it. We are here to talk to each other. We are here to tell each other that it's possible, that it can be done, that for this generation that we are raising, we gonna make it happen. We are gonna make it happen, and the world is gonna celebrate us. Ama ni namna gani?
Yes.
The world is gonna celebrate us. The world celebrate winners. Okay?
Eh.
The world honors its heroes and it doesn't matter. The same Dr. Myles Munroe alikuwa anasema, ukiona mtu unaweza fikiria ati hey, huyu ni so successful. My friend, you also need to come to my back and see the marks I have. Ndio alikuwa anasema, because he was saying before there is pain, there is a cost to success. The sleepless nights, okay? Sleepless nights, the calculations, the miscalculations. Utaanguka, utaferi. Juzi Richard Branson, you remember there is a time alikuwa ametuma spaceship huko juu. Ako na desire ya kutuma watu kama tourists huko juu kwa moon. So I think 3 years ago one of his ile walikuwa wanafanya test ilianguka na watu wakakufa, unfortunate, and it was a big loss, but he never gave up. He tried again and he was successful. So the same thing here, the same story is what that the more we try, the more we succeed. Okay?
Yes.
You know, in marketing kama saa hizi si tunaambiangwa hivi. Every no brings you closer to a yes. Because let's say for example unaenda una knock 10 doors. Ukiuza insurance. Hello, my name is John Ndungu. I am from, maybe for example that time tukuanga from AR. I'm here to sell you a medical cover. Mtu anakuuliza mimi sitaki cover. Mwingine anakuambia ah, stop wasting my time. Mwingine anakuambia hey, nyinyi watu wa insurance tu ni kuongea. Mwingine anakuuliza hey, unaweza uzia my dad who is 90 years. Mwingine anakuambia hey, unaweza nikopea. Sijui mwingine anakuambia nini. Then you go and meet somebody and tells you, wait a minute, I just opened my company and one of the things I want to give is a medical cover to my employees. Kindly give me a quote for 20 people. Umesikia? Umemeet na almost 10 no's, but there was one yes waiting for you. So any no that you get in this world gets you closer to a yes. That's a point, yeah? See, that's a good point. Any no gets you closer to a yes. And one yes can change you forever. One yes inakuchange, ni kama omo ina mwosho moja. Sawa? So Kenya is full of success stories from akina Njenga Karume. Sometimes enda hizo bookshops, ununue hizo books. Tumesema uanze kuread novels, soma akina James Hadley Chase, soma akina Wilbur Smith, read about Africa, read about the South Africans huko, the Dutch vile waliconquer and all that, akina Robert Ludlum, Sidney Sheldon, Jackie Collins. By the way, utafute Jackie Collins kama unapenda romance. Kuna book yake inaitwa Hollywood Wives. Kuna ingine inaitwa Hollywood Husbands. Very good books. Utaweka chini. Anyway, this was my motivation from John Motivator Ndungu. Hata sio kitu nilikuwa nimescript. Hii ni kuongea tu nimeongea. And I think nimeongelesha how long? Nani anaweza jua, cause it's almost midnight now. I think we've done our 2 hours. So I'm very grateful that saa 6 midnight imefika. Okay, let's go for another minute so that tutasema nilianza jana na nimefika leo, si ndio? Because you know I started on Saturday and now we are almost on Sunday.
Eh. On Sunday.
Hey, clap for John Ndungu. Hey guys, show me a like. At least leave a like there just because of the effort I've put in. I've had a very tiring day. I've done over 15 kilometers, but I had said I'm going to come because I never know. There are some 2 or 3 words I'll give you which can take you far.
Tumesema tunapanga watu waende ng'ambo. Ukitaka kwenda abroad tunakupangia. Canada tunalipisha 200K, 100K is the deposit, and I have a reliable team that is doing all that. So dream big, dream wide, dig deeper and reach wider, because you have what it takes to succeed. It's been 2 hours and 29 minutes. Hey, thanks ULM. You are my hero. You've been there all along. I hope I've not bored you. Nimefurahi sana na nitakuwa nafanya hii kitu mara mingi. We have to do this talk. Hi guys. Thank you, because by even being here online, by listening to me, I don't take it for granted. Sikuwa nimekuja kuongea trash, nilikuwa nimekuja kuongea a word which can inspire, a word which can grow you, a word which you may not even hear, but my daughter here maybe might hear something that I will plant in her and she will remember forever. Na asikuwe kama my brother. Kuna one of my brother siku moja alinidanganya, akakula mkate yangu, loaf of bread. Sasa alipokula mkate yangu akanipatia ugali yake, akaniambia juu ugali yake ndio kubwa, nikae nikifinya, nikafinya ati wewe kaa ukifinya, ukifinya itakuwa bread. Kai, do you know I continued finyaring? Na haikukuwa bread, lakini nilikula tu ikiwa ugali. But I did my revenge. Revenge. Life will serve you everything. Life itakutorture, but it will also give you chance to revenge. So siku moja, by the way I was 4 years, My mom akakuwa hakukuwa kumepikwa lunch, akanituma kwa shop, akaniambia enda ukabuy bread ili hao wakifika watakula hiyo bread before whatever anapika itakuwa imeiva. Yaani kitu kakushikilia tumbo, so you know that. So ndio mimi huyo ni huko Dagoretti Kirigo, nikaenda ile bakery ilikuwa imeanza, ilikuwa ya mtu anaitwa Leakey, kama Richard Leakey. So walikuwa wanapika yellow bread na ilikuwa na sweetener, yani ilikuwa mkate wa dhabibu.
Maguna.
Mzabibu ndio walikuwa wanaweka, sio hiyo yako ya saizi ya magunas. So nimeenda nikanunua hiyo mkate. So mi kununua, I was very innocent, a very good boy, obedient, obedient. Nimekimbia nimenunua mkate. Lakini hakukosangi kashetani somewhere, kashetani.
Haiwezi. Hata kwa sukari.
Nikipita karibu na shule inaitwa Kirigo Primary School, kule akina Mheshimiwa Dennis walienda. Tu vijana twingine, you know the way boys yani start kukuridicule, kukubully.
Mbuli.
Wengine ananiambia, oi, hata sio mkate yenyu, oi, we hata hutapewa hiyo mkate yenyu. You know, si wako hapo kwa waya tu wanasoma hivyo. Na mimi ndiye nimeibeba hivi na kivinyo. Najaribu kuwa ignore. But ka voice kamoja akaniambia, the leader in me, the boss in me, that I have to show these guys who's the boss. Nikawaangalia hivi. Nikafungua hiyo mkate, wakaniambia, oi, hata huwezi uma. Nikaitoa hivi nikawaonyesha, oi, si ndio hii. Wakaniambia, oi, huwezi uma. Oi, huwezi uma tena. Oi, huwezi uma tena. Nakwambia hivi. Nilisahau nilikuwa na entertain nao, mimi nikaendelea kuuma mkate. By the time nilifika nyumbani kulikuwa na tuslice tuwili na mimi I was very sleepy.
Oi. Kai.
So nilipatia madhe na nikaenda kulala.
Kai.
Obvious hao walipofika, si obvious walipata na nini? Si ndio? Sawa. But later on all of them, hakuna, sidhani kuna mtu hata mmoja kwa familia yetu sijabaia mkate kama pick up moja kila mtu, in whatever one way or another, kila mtu amekula mikate mingi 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 mingi. That reminds me, hatukuwa tunapenda marenge. Unajua marenge hizi tunapenda sana siku hizi. Haki kama mimi kulikuwa napewa nikienda kukula najifanya ati naiangusha hapo. Vile wewe unafanyanga, wewe unatupanga chakula tunakujua.
No.
So tuko hapo. Tumeongea mambo mingi. Tumesema be an inspiration to your family, be inspiration to your kids, be an inspiration to your wife or to your husband, and be good partners, be good to each other. Look for friends also. Tumesema friends can help you more than family. Tumesema books will make your world open. Tumesema do online courses zile unaweza fanya, ziko mingi sana. Kuna tu content twingi twingi hapo. So zifanye. Oh, sasa we are very grateful. Let me pray for you as we go to sleep. May God bless you. May God help you. May all those words you have heard go on and bless you. May you have a safe night.
May you have a peaceful sleep. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen. Hallelujah. Kwa asanteni, asante, asante na asante sana. Thanks and goodbye, guys. Asante sana.
Bye.
Come what may, tutatoboa. Asante sana. Asante sana. Tomorrow is Sunday. Today is Sunday now. I love articulation. Hi, what's your name? Asanteni sana. In Jesus' name. Kwaherini.
Amen. Bye.
Okay.